Ugonjwa wa kifua kikuu ukisalia kuwa mojawapo ya magonjwa hatari Afrika Mashariki, washikadau kutoka kwa Wizara ya Afya nchini Kenya na Uganda wamekongamana katika kaunti ya Machakos kuzindua mpangilio wa kukabiliana na ugonjwa huu katika mpaka wa Kenya na Uganda.
Today we came to launch the TIFA project, which is a USAID supported project to support cross-border TB control efforts.
Kenya ikiripoti takriban visa 97,000 vya maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Kongamano hili linapania kukabiliana na maambukizi haswa katika mpaka wa Kenya na Uganda na kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa wanaoambukizwa na ugonjwa huu wanaweza kupokea matibabu hata wakiwa katika taifa jirani.
Speaking specifically for the cross-border efforts, one is to be able to work with the government agencies, including the departments of immigration, the political teams, and also the local administration, just to make sure that we're able to address the issues that are driving the pandemic, working with the communities to be able to trace the cases, being able to support the patients whether they are migrating from one end of the border to the other, making sure that they are initiated on treatment and they are able to complete their treatment in a timely manner.
Taifa la Uganda pia ikiripoti zaidi ya maambukizi 90,000 mwaka 2023, Wizara ya Afya kutoka taifa hilo ikisema kuwa ugonjwa wa kifua kikuu hudhibitiwa kwa muda mrefu na hivyo ni vyema kuhakikisha kuwa wagonjwa wanaosafiri na kuvuka mpaka wanaweza kupata matibabu ifaayo.
Today we are discussing efforts on how best we can be able to track that patient who is moving from Uganda to Kenya or Kenya to Uganda so that they complete that treatment. We've noted that treatment success rate among the cross-border population is usually low, and so IGAD together with USAID and the two governments today are coming together to discuss some of the strategies on how we're able to screen, we're able to make sure that we put people on treatment and they complete their TB treatment.
Dr. Fatuma akiwakilisha shirika la IGAD alisema kuwa lengo lao kuu ni kupunguza maambukizi ya kifua kikuu na hasa kuhakikisha kuwa ugonjwa huu hausambai zaidi mipakani.
Why we are here today as IGAD is put up a model cross-border TB program that other countries can learn from. Kenya and Uganda share quite a number of porous borders, and as you've heard from the two heads of national TB program, there is a lot of movement of patients or clients with TB, and we want to ensure that they are captured at any one point so that treatment outcome of TB is improved.
Dr. Paul Wekesa, afisa mkuu mtendaji wa shirika la CHS, akisema kuwa wanatarajia ongezeko la maambukizi ya kifua kikuu, akisema kuwa mchakato huu utasaidia katika matibabu ya waathiriwa.
No, we expect that both from the collaboration we can be able to have an increase in the number of those diagnosed, because we know there have been people who miss their treatments or do not complete treatment. So there is risk of new infections or new incident TB cases where those people interact, regardless of the country. So we expect an increase in the number of cases of TB. We expect to improve treatment outcomes for those who are on treatment, regardless of which country they initiated their treatment from.
Mchakato huu umefadhiliwa na shirika la USAID.